Hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani, yeye atashindwa.
Hey, wadau, wadau, huku ni kama mambo si ya kawaida. Mtu anaongea na shetani, mtu ambaye anasifu shetani, alafu mtu ambaye anaongea na watu wamekufa. Think about this. For the last 2 years, tumekuwa tuki experience a lot of incidents involving blood. Like someone is thirsty for blood. Unaenda demonstration, watu wanapigwa risasi, damu inatoka tu, watu wanaaga dunia. Umekaa hivi maji from nowhere, mafuriko mahali ambapo hajai kuwa mafuriko, watu wanakufa. Unakaa kaa hivi, a lot of blood money going to the church. Pastors, fake bastards, allowing this particular money to get into the church. What is happening? Maybe hatujai jiuliza hivyo. Haujai jiuliza. Hebu sikiza hapa au niambie kama Kenya tuko normal. Maybe hapa ndipo shida ilianzia. Sikiza, sikiza, sikiza. Magi magi. Sikiza.
Maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
Allah. Talking about Cheluget, do you know Isaiah Cheluget died in the year 2017? Right now, we are 2025. Oh my God. What a magic. Or is it particular powerful, so powerful that a whole president can be talking with a dead person? I think it is a cult. Maybe ndio maana watu wanataka kukuwa president because they should be talking with the dead people. Tulichezwa. This guy, mi sijai patana na devil na sijai patana na Jesus. But according to the Bible, we definitely know the devil and we know the Jesus. Uhuru Kenyatta and Ruto, both of them presidents of Kenya. Maybe at a different duration, but we are allowed to compare. Waangalie, hey, who is most likely in this particular situation to fit like a devil and the other one to fit like Jesus? One carries the Bible, but he is not a man of God. He likes to use the Bible to manipulate Kenyans. He is like a cult leader. Just imagine Wakenya na akili yao timamu, mnaambiwa mnataka kutafutiwa kazi za wheelbarrow. Wheelbarrow in this digital era. China inafanya operations in another different mode. Wanatumia machinery. The world is transforming to machineries. Au sisi tunakimbizana na wheelbarrow. Who are you? Who is this particular guy who is telling us to turn into wheelbarrows? Ni kama tumeingishwa kwa cult. This is like another Shakahola. But a lot of times you people, ukiambia hivi unakataa kusikia, mnaona kama hey, haiwezi. Haiwezi. My guys, I think we are serving the wrong purpose. My goodness, Anthony Njenga, this is EMK. Wacha tuweze kuanalyze these particular two situations, and at the end of the day we'll get the answer, who is the devil and who is the Jesus. Maybe now you don't know. Subscribe. My guys, like 2 weeks earlier, kuna story ilianza kutrend that a lot of documentaries being made, they are cooked, the images are AI, the videos are AI. Pop! BBC Blood documentary ikatokelezea. They analyzed 1,500 videos. They were Analyzed here in Kenya. Hizo videos ni Wakenya walichukua, zingine waweka TikTok, Facebook, YouTube, on X and on Instagram. They took all that particular whole data, analyzed it bit by bit, MB per MB, seconds by second. And under 9 months, walikuwa wamecompile a documentary of around 49 minutes. It was not a long documentary, but the president feared about it. He was like, oh my God, the world is going to know the truth because I have been lying all the time. Wakati unadanganya, unadanganya, hadi unashangaa ile uongo last ulisema ilikuwa gani. I think that was the moment. Because when we were shown the true colors of these particular people being misused by these hungry wolves in power. They want to finish the country. Kwani hiyo power inakuanga imebeba? Kwa nini ujamaa anaogopa hivi kutoka in power? Kwa nini ujamaa anaogopa kucriticiziwa? And I don't think that is criticizing him, because wadau tukiamua kucriticize the government, I don't sijui hata kutakuwa aje. We are just talking the truth. Sisi hatuja criticize, we are talking the truth, what we are seeing. Sasa mi nikuja nione ukizamba mwenzako kofi, alafu hutaki kuambia umezamba mtu mwingine kofi. You become so angry when I just come out and say you are the one who is slapping others. Wakati unaitisha tax watu cha nguvu, unainamisha watu mifuko hivi ukitaka pesa. What is that? The judicial system is corrupt, executive so corrupt, even it is rotting. The legislature, oh my God, the worst. The three arms of government, they are tied all together. Something that should never happen. Each arm of the government should be independent. Sasa hii unaambiwa jaribu uongee, jaribu make this particular decision, tukumalize. Utakuwa kama Msando, utakuwa kama Chebukati, utafanyia in the streets kama George Were. Alikuwa anaitwa Were ama alikuwa anaitwaje this particular guy who was shot in the street? I can't remember, but he has a name called Were. That was a pure assassination in the street. But the question is, who assassinated Were? Till now, we don't have an answer. Ogolla died in an unusual accident. It never happened like that. We had a lot of questions, but at the end of the day, we definitely knew that hatutawahi pata answer. We will never, because you know what they keep on doing. It was an inside job. They show you what they want you to believe, but the truth remains behind. That's it. Na sisi wa Kenya ni nani? Si ni sisi tunakauka hapa, watu wa mahoya, mnakauka na mahoya. Watu wa sifu bona, tunasifu bona until 2027. That's where the revenge will be, I think so. Something like that. It is bad like that. My guy, mtu anaketi aje anaongea na mtu amekufa about shamba. Wanaketi chini na wanadiscuss. Sasa wewe Cheruge ulikufa na hujagawa hii shamba, utakuwa aje? Listen to this particular whole story.
Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye. Pia nimeambia huyu contractor arudi nyuma, kwa sababu hata hii barabara ya kutoka Lolonga imeanza kuharibika, si ni kweli? Nimemwambia aende anyoroshe, kuna barabara, kuna sehemu pale karibu kilomita 8 iko na matatizo.
Kwani huyu jamaa huanga anaongea na kila mtu? Kuna kuanga na kazi za CS, za PS.
It is meant to have, wakati unaleta bibi kwa nyumba, unaleta bibi msaidiane, umdinye na pia msaidiane. But sasa ukileta bibi nyumbani, humdinyi, kazi zake zote unafanya, unataka kujizalia mtoto wewe mwenyewe, unataka kujidinya wewe mwenyewe. What is that? Think about it. Maybe it is going to make sense to you. I think during Uhuru's tenure, we used to see some CS working, Cabinet Secretary of Health, Mutahi Kagwe akifanya kazi, ule wa IT alikuwa anaitwa Jomo Sheru anafanya kazi. When we are talking about Fred Matiang'i, he was doing job. Eh? The Magoha guy was doing the job. We had CS who are performing. But now, nyako haeleweki. Because president kazi yake ni kuweka stima, kunyorosha barabara na mdomo. You know kazi yake inakuanga kwa mdomo. He is that guy who builds everything using his mouth. But structures, hamtawahi ziona. A person who relaunches projects twice. Anaenda anakuta mahali ka barabara ilikuwa imetengenezwa. Anasema, ah, hata haka ni kazuri, wacha tukalaunch. Kamera on, mtu wa kamera uko wapi? Ngoja tu kuja tuwekelee hii. Watu social media wataenda kubelieve. My guy, a old president. Kwani huyu jamaa, hizi pesa zinaendanga wapi? He is just thinking about campaigning, campaigning. You know, it should, ukifika extent fulani, unafaa ufanyie watu kazi, si kushinda ukitafuta pesa. Ati 10 million kwa church each and every particular day. We unasema 10 million kaa 20 million. Every Sunday anapatia 20 million 20. Sasa hiyo do kama angekuwa anapatia, anasema badala ya kupatia hii church hizi pesa, si pesa nitengeneze nao watu barabara, nitengeneze manifesto yangu. Wewe unadhania juu umehonga hapo. You know, siku moja takuja kupiga hawa mapasta wanaitikiza hizi hongo, because I see them useless. You know, I keep on hearing these particular two terms here and there, and you be wondering, what is this? Can you listen to this particular analogy? So my guys, let us analyze this particular information. What makes a difference between SHA and NHIF? You know, because a lot of times tunabebangwa ujinga tu hivi hivi hivi, you cannot see this. Comment about it. My guys, comment about it, because according to me, NHIF to It was a big scam. Do you know they spent was it 100 million to put in, to change a name? Kwani kubadilisha jina siku hizi si ni kufuta hapa tu unaweka hivi? Eh? Na mbona ufute jina? You could have developed, you know, wakati unapata mtu akichonga miwa, amechonga nusu, alafu anakuambia si uchonge hiyo ingine umalize. Alafu wewe unadhani wewe ni mwerevu, ati ili ufanye haraka hii miwa ifanywe haraka, ichongwe haraka, unasema juu amefikisha nusu, hiyo ni upuzi, Wacha nitafute miwa ingine nianze kuchonga hadi nimalize. Nani mjinga? Na ukumbuke hii miwa bado ilikuwa imenunuliwa. Think about it. Ilikuwa imenunuliwa. So umepoteza ile pesa, alafu umenunua ingine, hiyo ni pesa ingine pia umepoteza. That's how NHIF and SHA are like. Instead ya kutengeneza hii kitu ikue better, alikuja akaimake worse. And you know what? Kuna ka information hamjapata. Do you know mahali pesa hizi zote zinapotelea? State House. There is no amount of budget that is allocated to State House. Hakunanga. Yani, hakunanga limit yani. Wakitaka kuiba pesa huanga zinapitia State House. That's another thing that you should note. During Uhuru's tenure, there was nothing like that. It never happened. It never happened, my guys. I'm telling you about all this. You know? So, you should right now choose who is truly this particular man that we are believing in. Eh? Kama mtu unasikia, eh? Oh my God. Do you know kuliwekangwa tiles, cabros, State House? Zamani kulikuwanga na lami. During Uhuru's tenure ilikuwanga lami, hata during Kibaki's tenure ilikuwanga lami. The whole State House compound was tarmacked. And I think tarmac is a little better. So, a maskini president who has that particular poverty mindset akakuja akaona, State House haifai kuwa na tarmac. This is ridiculous. This is useless. Ili tuitengeneze ikuwe at least poa, wacha tufanye nini? Tuweke cabros. Lami ikang'olewa yote, wakaweka cabros, the first set. President akaiangalia hivi akainusia akasema, this was not the cabros that I wanted. I wanted them in this particular whole pattern. So zikang'olewa, zikaekwa zingine. Right now they have been changed the third time. Because hata hizo zilikuja, sijui alikuja aje akabadilisha akili yake akaweka zingine ziko na maua tofauti. And we were like, what is wrong with this particular guy? Kwani State House kukuwa na tarmac shida iko wapi? Wait. Hakuachia hapo. Akaangalia State House akaona, hii State House inakaa vibaya. It is like gothic apartments, something. You know what? Kuna kitu hamjaielewa. The people who made State House are believed to be from the Masonic world, because they are Masons. And the great Masons of London, they have this particular organization that they call Masonic. That is from the word Masons. Yani Mason ni mafundi wa mawe. But they are believed to be of a certain religion, a dark religion, which I don't know, but history says that the best form of art, it is from the Masonic loyal world. I don't know. Ni kitu hamjaielewa. It's a deep thing. It has this particular hidden meaning. I don't know. Because they keep on saying that there is a tunnel that connects State House, Parliament, and this particular church called Holy Family Basilica. They are all related, and when you just come out and look at them structurally, uangalie hilo muundo venye beams, venye shutters za State House, za hii court yenyu mnaitanga hii Supreme Court, uangalie Holy Family Basilica and the Parliament, they all look alike. I heard there is a tunnel connecting them. Do you know last year MPs and a lot of people noticed that there is a tunnel that connects Parliament and what was it called? An underground tunnel. Sio ndio watu walitumia kuhepa nao.
So it is like that. So there is a lot of secret. So they used a lot of money to renovate State House, which was not necessary, because the whole amount that they used to renovate the whole State House, that particular whole amount could have built another modern State House. Na ache hiyo hapo kando. Si ndivyo angefanya kama yeye ni muungwana? But the guy likes benefiting from those particular to project. Napatia mabeshte yake wanakulia pesa. Huh? Deni ya nchi inaendelea kupanda akiwaambia venye anafanya magic. What magic is this particular guy doing? This someone called Daniel Chemiata anasema, truly this man sound minded, either ana chizi ama ile anatuona haga zake. Justin Mutai anasema sasa kama ameketi na yeye munaanza kusema ati hakuketi na yeye. Mukicheza mtaenda kuongea na huyo mzee. Okay. Grace Wairimu anasema this is a typical Raya. Karen Kari anasema he died in 2017. Oh, that's Cherargei. He's talking about Cherargei. Okay. But you know what? We keep on saying that Ruto lies all the time. And all the time, Ruto lies. Niambie ni jambo gani ashaisema ukweli? You know, he is just proving that Uhuru Kenyatta was kind of a Jesus-like, because we never saw this particular kind of a demonic thing in between their government. But right now, looking at the bad parliament, looking about all these particular things that are happening, I keep on wondering, who is this particular Ruto guy? It's somehow so hard to understand this. So hard that even the out world cannot see this. My guys, listen to this. My guys, I thought you need to listen to this. Listen to this, my guys. This is a little more interesting. Hata msikize hata nyinyi, niambie ni mimi nisikia vibaya ama? Sikiza. Magi magi. Ati waongeza volume hawasikii. Okay. The mouth is what? Oh, anasema the mouth speaks what is resonating in the brain. Skiza. This is Farouk Kibet confessing about something that we didn't know. And remember, Farouk Kibet is Ruto's right-hand man. He is the Ruto's PA. You know? He talks the mind of the president. Whatever he says, it is whatever the president wants. So Farouk hajai kosea kitu na hatawahi kosea kitu. Chenye ukisikia Farouk amekuja akasema leo, jua the president wants it like that. The president loves it like that. So you should listen to Farouk Kibet. Whatever he says, he know what he says. And this is what he definitely said yesterday.
Wakati shetani ana hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
So kuna place wanga wanakaa na hata kung'oa ya jina. Hata kung'oa hiyo jina. Hey, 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 toka hapa na mashetani yako ya matakataka. Hai. Ati nataka kusema chetani. Baadaye useme tu shetani. Unasema chetani. There is a particular girl called Mamito who loved saying chaitani. Okay. So huanga wanaketi mahali pamoja na shetani, wanadiscuss, alafu wao wanaabudu shetani. That is according to this particular guy who said this. I don't know his name.
Sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani. Yeye atashindwa. Ni kwamba hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Yeah,
Yeye
yani alisema hivyo all over.
Farouk says they worship Shetani kanisani. Another pastor prayed for Kenya Kwisho. Ruto alisema mradi utaleta umaskini. Maybe God is exposing something na hatuoni. What did Uhuru Kenyatta say about that? Mi sikuwahi sikia mahali Uhuru amesema he is abuduring the devil. This particular guy, Waruinge.
Like now Farouk has wielding power over Ruto. Why Farouk has so much power over Ruto? Because Farouk himself, the name Farouk is a Muslim name. This name called Farouk, it is, in Kiswahili tunasema ni jini. It's a jinn. A jinn is a kind of a ghost that they
Ati Waruinge anatuambia Farouk inamaanisha a ghost. I don't know. So najua Waruinge na yeye anasema vitu zingine. It's hard. It's hard kuzielewa zingine. Yeah. Ati karibu nilie walai. Sikiza Wakenya.
I have 100,000 shillings to give away and I want to spend it all on a stranger. Oh, and specifically a mom.
Most of us can agree that hii video ni beautiful sana. It was the perfect video for Mother's Day. Hiyo video imeonyesha watu you don't.
Umbo eh. Huwezi tuwekea hiyo video namna that, alafu everything that we are seeing is about kudinyana. Hapana. Eh? Sisi, okay, that is Farouk saying. Okay. Ngoja nataka, unajua si vizuri niende bila kusoma comments. Hebu ngoja tusome.
Hata na wakati huo huo.
Phosphor anasema toka hapa na hiyo story yako. Okay. Benkal Tekere anasema toka hapa. Evans Rose, mbona sioni Warthogs kwa comment section? Okay. Christian Bill Wanmhinda anasema out of abundance of the heart the mouth speaks. Okay. Wemba naona amesema do you guys know the story about Nebuchadnezzar? Okay, this is the advice he gives Kasongo, ndio maana wote ni wazimu. Okay. Hapo kwa wazimu, ongeza kistari chini yake. Ongeza kistari chini yake because this guy is not who he thinks he is. This guy, Ruto is bad. Huh? Wacha tuangalie ka kitu ingine. It's so bad. You know, during Uhuru's tenure, we didn't see this. Naona ati uongo uongo. Ruto loses his temper to Narok paid goons to attack and heckle him. Huh? Mwesema Ruto na stories aje?
Letu na Narok, nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa hili la Kenya, na kuna maneno tulikubaliana na nyinyi tukaandika kwenye manifesto.
Sijui kama mnasikia uongo. Akisema kitu watu wanasema uongo.
Hiyo ndio kazi mimi nafuatilia, kwa sababu
Yaani watu wamechoka na this particular guy like this. Huh? Na story nyingi za jaba.
Now, is William Ruto transitioning from a flying president to a lying president? Or is he simply both, a flying president who lies? This is a question that Kenyans themselves sought to find an answer to in the past few days. And look at what they discovered in our weekly satire.
Lazima tusikize hivyo. Sasa nataka usikie wakati wa campaign na umsikize wakati huu. Yenyewe ni story za jaba. We have a lying president. Seriously. Na huwa anadanganya macho kavu kavu. I think this particular guy ni kaa hakuangi sawa. Upstairs. Huh? Ni kama hakuangi sawa. You maybe disagree with me, but according to myself I think huyu jamaa hakuangi sawa. Kuna mahali boroti imeregera.
As compiled by KTN's David Mothoka.
Anguka nao, twende down low.
Hai! Mnatafanya tupigwe copyright mkisema anguka nayo. Na kumbuka Ruto akibebwa na wheelbarrow na Obinna wakilaunch wakisema anguka tu nayo.
Now stand up to your feet, mikono juu alafu click.
Kani. And President William Ruto seems to know it all too well.
Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia hivi, maneno ya kudanganywa wajinga waliisha Kenya,
Na kama wajinga waliisha Kenya, mbona unaendelea kudanganya? Because kuna wajinga fulani wamebaki. Ha? Wajinga wenyewe waliisha Kenya. Ruto, I can agree with you 100%. Wajinga waliisha Kenya. But hata wewe unafaa kufurushwa. Unafaa kufurushwa kabisa.
na wajinga hakuna Tana River tena.
From Tana River, we climb the slopes of Mount Kenya.
Kuna stadium hapa imetusumbua sana. Hiyo stadium imejengwa karibu Yesu anafika kama bado haijakamilika, ndio?
So tena walikuwa na Yesu? Ama Yesu ni Uhuru? Maybe Uhuru maybe can be the maybe. Wadau, tuambieni who is the devil in between here and who is Jesus in this particular situation? Because naona mtu mwingine ni Saitan. You know, tuliambiwanga ukidanganya sana utaenda kwa Saitan. What if we ni wewe huwa unadanganya hujai sema ukweli? Unajua saa tuliambiwa ukidanganya sana utaenda kwa shetani because shetani anapenda watu waongo. So it means shetani anakuanga muongo. Maybe, yeah. When you think about that, it is some sort of powerful abracadabra.
The stadium in question is Ruringu Stadium that lies at the heart of Nyeri County, and this was President Ruto earlier this year.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu hii stadium tutamaliza.
Alisema hivyo 2022. Oh my God. Sasa tuko 2023, 2024. Hiya, tuko 2025. Ah. Alisemaga hivyo eh. Akiwa hiyo kiti. Ah, ya. Ah. Enyewe Ruto ni muongo kabisa. Think about that. Hiyo miaka yote hii stadium haijai kamilishwa na alisemanga hii mwaka ikiisha atakuwa amekamilisha hiyo stadium. Angalia sasa hivi hakuna kitu imefanywa hata moja. Angalia sasa hivi. Wapwani mko na nyinyi mmedanganywa, watu wa Nyeri.
Nimeleta contractor mpya,
Nataka ushike hiyo jina contractor.
contractor amefika
Ruto amesema mara ngapi hii jina contractor? Because I think he contradicts himself with this particular name. Au ni jina ilikoma kwa akili, nasemanga tumeongea na contractor, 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 contractor. Kwani huyu contractor ni nani? Hafanyi kazi? Hafanyi. Hai. During Uhuru's tenure. Ai, hatukuwahi hizi empty promises nyingi hivi. Except zitoke kwa Ruto. But this guy loves to lie. Mbona anapenda uongo hivi shwari? For sure, for sure anapenda uongo. Huyu ni ngumu hata kumtetea. Utamtetea vipi? Hebu nielezeni utamtetea huyu jamaa vipi? Kila saa inakuanga uongo uongo, uongo yake ambayo haifiki jamani. Ai!
na nimempatia warning, si ndio? Ya kwamba
Kwani huwa unapatia kila mtu warning? Hata sisi tumekupatia warning. Usipoenda nyumbani saa hii utanyamba usiku mfululizo. Kwenda.
mpaka hiyo stadium ikuwe complete. In a couple of months.
It was not the first time that the president was shifting goalposts. This
Nataka niwaonyeshe wakiwa na uhunye.
was Willie in 2017.
Oh.
In Nyeri, the president gave the title. There was a challenge of title. Now we have a title,
And now the program has been rolled out.
Over 72 months later, it now appears more likely that Jesus will come a second time before the
Umesikia hapo? Maybe Jesus will come the second time. Maybe Uhuru might come the second time. According to the probability ya hii situation, I think Uhuru is the Jesus. And if Uhuru is Jesus, who is Ruto? Hey! Hey! Jamani. Si mimi nimesema. Hapana. I have not said one thing about this.
stadium can host a single match.
Nani anajua shida zetu?
Hey, Ruto hajui shida zenu. Ruto hajui shida zenu. What about Kamariny Stadium in Elgeyo Marakwet?
It were not for the broken gate, you will be forgiven if you called this a grazing field.
So instead of 5 stadiums, we actually went for 9, just to make it good and to make it better.
And
Na unapigia kajamaa makofi juu because kila siku wanga mnaona kaa naambia ukweli ukweli ukweli. Chenye hamjui na chenye hamuelewi, wanga mnadanganywa every day. Each day of every day.
Baba Raila Odinga has a nickname for Ruto due to this.
Within 6 months, each and every child is going to be having a laptop in all our schools. It's a 6 month. Say what? It's
Mr. 6 Months.
a 6 month.
Exit stadia, enter recent quote-unquote hot air projects like the 1 billion shilling Kabonyo Kanyagwal fishermen and fisherwomen are already flocking the center. Oh, this is what civic educator
Enyewe Uhuru warned us. Msikie Uhuru venye alituwarningi kitambo. Uhuru alituwarn. Na nimewawarn. Hey. Kasongo anapenda kutupima. Kutupimia hewa. Hey, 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 hey. Enyewe. Enyewe we were warned. Hatukuwahi sikia. Sikia hapa.
The Akorino Annual National Prayer Day at the Kasarani Gymnasium at Arena to address a perceived revolt that has for months.
Steven.
Rĩte tũreta siasa matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩ kĩao na matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire, ĩrĩa ndĩrenda gũkinya na kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aitũ na kũrĩa ndĩrenda kũmakinyia. Niĩ ndiaheirwo kura nĩo, niĩ nĩ niĩ ndamacarĩirie kura. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwanjĩkĩrĩire harĩa ndĩ na ngũrũgama na kĩhoto kĩu nginya ndĩkie wĩra ũrĩa mwaheire. Ĩĩ nĩ mwaigua andũ aitũ, gĩko gĩkĩ gĩtige gũtinda.
Geko. Geko ni uchafu. Hehe. Sikiza hapa, maybe hamukuelewa.
Wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako,
Tam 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 tam. Mmoja agu.
nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu.
Ha.
Na mnawajua nyinyi, mnawajua.
So hata nyinyi mnawajua. So tuseme hata nyinyi mnajua who is the devil. Aha, yeah. Hi. So Jesus from Gatundu, the devil from Sugo, go, go, the devil from Sugo, go, go. Ai. Okay.
Kwa sababu kama siyo hiyo shida, yeah? Kama siyo hiyo shida, hii factory, leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi, eh? Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine.
But for your information, mbona Ruto huanga anaogopa Uhunye hivyo? Kwani ni hii huwa anaogopa kuhusu ya Uhunye? Because this particular guy anasikianga mahali Uhunye yako and he is like, oh my God, like the world is about to end. It's crazy. So crazy when you think about this whole situation. I don't know, but maybe right now you know. So right now you can differentiate between the devil and the guy. Enyewe. Enyewe, people are warned. Mukichagua Ruto mtalia na mtanikumbuka. Uhuru Kenyatta warns Kenyans and warns Kikuyus. Oh my God. This is crazy. Do you remember 10 months ago what happened?
We now go to clause 44, 45. The amendment by Honorable Caroli falls because it falls under Article 114. And so
Na pia tumeshuhudia waandamanaji kiasi tu pale na.
Ya utakachopata wala hicho hicho. Na nafikiri napenda sana historia aliyoitoa na ananikumbusha mwanafilosofia mmoja wa mageuzi pia.
10 months ago kitu kaa ilifanyika. Gen Z waliuliwa on the streets by the devil. So sahi najua you know the devil. Who is the devil? Huh? Parliament ikavunjwa. Okay. Ngoja msikie.
That will be something that would need to happen for this reason, that other protests we've seen has been, there were reports of infiltration by goons, and that has to be said.
Hi, this is crazy. This was crazy. Anyhow, wadau, it's up to you. Since Uhuru Kenyatta left office, things have not been normal again. Talking about accidents, about sacrifices, about several situations that tunaangalia hivi unasema, is this assassination? Like for example, kuna MP fulani alikufa some few days ago and people are thinking that it is normal. Nikuulize, have you ever heard about terrible situations? Angalia ni MPs wangapi wamekufa. Angalia ni senators wangapi wakiwa in office under this particular government. Ukijaribu kwenda kuongea kitu fulani, something mysterious happens. Oh my God, unakaa hivi unajiuliza, is it Kasongo? Is it God? Or is it Satan? Saa zingine maswali inakuwa ngumu kuyajibu, but talking about the devil, hebu niambie, have you ever heard about a president who is talking with a dead person? A president goes into the public, anaongea jinsi ambavyo aliongea na mtu amekufa. Someone who died in 2019, if I'm not wrong. Oh my God, what is this, Mr. President?
Maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana.
I'm not putting words in her mouth or words into his mouth, as he allegedly says. But we umesikia waliketi chini na Cherargei. Hey! Wadau, hata kaa ni uongo hii imezidi. When you think about it, mtu anakaa chini na mtu amekufa aje? How is it possible? Na umeshika kipaza sauti hivi as the president of a country, as the most innovative guy Huh? Sitting on the top seat. Kasongo wewewe, nongari nangai. Kasongo sio sisi sio buzi, tunakuona, wacha uongo. This is EMK and EVE Media Kenya. My guys, we are here to analyze the situations. Kuna some of these particular situations kwa kisiasa sijakuwa nikizionea kwa macho ya kawaida. Unaangalia hivi unaona this is not normal. And I'm going to prove it. How is this not particularly normal? On talks about calamities that have happened in this particular country, including drowning, including killing of mass during demonstrations. Watu waliuliwa, mtu anaingia kwa chacha na ta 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 ta. Shakahola imetokea mwaka gani jamani? You know stories za Shakahola hatujaiambiwa ni nini ilikuwa ina happen sana. Oh my God. Na mtu anabebanga tu Bible each and every particular Sunday. Anaambia kanisa, "Praise Lord Church, I believe in God. But whatever he does, he is like a devil." You know, when you come to compare the Uhuru administration and Ruto's administration, they are like dark and light. Moja ni kaa usiku, nyingine ni kaa mchana. Some of the things have really changed. During Uhuru's tenure, we used to enjoy the freedom, especially the mass. You know, the youth. Mi time ya Uhuru maybe labda nilikuanga sisikiangi ama shida ilikuanga gani? Mimi sikuwaisikia ati juu nimemake ka meme about the president, about Uhunye, ati na abductiwa. Sikuwahi sikia kitu kaa hiyo. Ati juu umechora katuni ya president unawekwa ndani. Haiku happen. Sikuwahi sikia Uhuru akithreaten any media station. Kuthreaten. Do you know during the 2020 last year's demonstration, do you know media stations zilikuwa zinatumiwa barua straight from State House? Wanaambiwa, "You have gone rogue. You should not be promoting this. You should not be airing what is happening on ground. You should not be airing people being shot dead on the ground." During Uhuru time hatukuwahi ona, but Kibaki's time, now ingine, people keep on praising Kibaki, but sometimes let us talk the truth. Kuna time First Lady alikuwa anaitwa Mama Jimmy, huh? The wife to Kibaki, aliingianga pale KTN akazamba mtu kofi. I had, was it KTN or NTV? I can't really remember. Alikuwa na hiyo power, afu akasema hiyo station sijui ifungwe. Leave alone that. Hatujakuja kuongelea Kibaki. Kibaki did a lot of good things. Yes, including Thika Super Highway. Okay, so tuondoke na yeye. We are here stuck in between Uhuru and Ruto. Who is the devil and who is the Jesus in this particular situation? You can answer for yourself. I'm not going to answer that particular question. But niambie, mtu ambaye anaketi chini na mtu amekufa, kwani walikuwa wanaongea nini na Cheluget? Huh? Tumeketi chini juzi na Cheluget, wakatuambia hivi na hivi na hivi, tukapangana, mambo ikaenda mosmo straight straight, hakukuwa na corner cornering. Team Wadau, help me to understand this.
Yana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye.
You know, Isaiah Cheluget died in 2017. Can you imagine that? Died in 2017. But a president comes out in public lies to the public that he was sitting with that particular guy in a chair. So Isaiah Cheluget alienda akafukuliwa, akakuja akawekwa kwa kiti, wakaanza kudiscuss mambo na shamba. Or am I not understanding this? Maybe I'm not. But he said it very well, very clearly. He sat with this particular dead guy. How? People, can you help me understand this? But tuondokee hiyo. Do you remember the Blood Parliament? The documentary that was just airing the truth. Inaonyesha wanajeshi wakishoot Gen Z on the street. Inaonyesha police officers doing it. CCTV footages showing people being abducted. But you know what? The guy comes out and says, there's nothing like that. And says, we unajua hawa watu waliabductiwa? And he definitely said that it is civilians who are abducting themselves. So if someone is abducting themselves, why not find them and make them arrested for it? Waliarestiwa? No, hakuna. Tumekaa hivi, mamba, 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 mamba. Mamba hawa wanafaa kufungwa sasa. Meno yao imekiuka. Wanakula kila kitu kwenye bahari. Hii ni hatari, wanafaa kusimamishwa. Wamekuwa katili kuliko jinsi ambavyo tulikuwa tunajua. Si vile tulikuwa tunaelewa. We should be talking about this all the time. The first time Uhuru wakati aliingia into power, we started having these discussions about SGR, venye itatengenezwa, venye itaundwa. And Uhuru is a man of his word. He is a man of the action. But on William Samoei Ruto, I think he is that guy who is the man of his mouth, not action. He never does anything. I remember he was the guy who was advocating for children to be given laptops back in the day. Hatujawahi ziona hivi. Hatujawahi. We used to think that maybe our younger sisters and brothers will be using them. Our kids will be using those particular laptops, tablets in learning. It never happened. This guy akifanya campaign aliambianga watu vitu mingi. But I have come to realize that there is a certain plant in Meru and in Embu. In Embu they call it Muguka, and in Meru they call it Miraa. Once you take it in your mouth, you started visualizing things that are not real. And that's why people in the streets are calling it Jaba. This guy talks like he is in Jaba all the time. I don't understand. But I think, Mr. President, you can help us understand you, because whatever you say, you totally does it differently. You usually do it opposite. Once you entered into the office, jambo la kwanza ilikuwa sijui kuharibu bar ambayo ilikuwanga State House. Are you one kind of a guy who is always jealous of something? Because once mi naonanga kaa ulificha pombe yote ilikuwa State House ukajiekea, maybe Kasongo akunywange one by one. Not you, but Kasongo maybe. They used to say that Uhuru Kenyatta was a drunk president. Maybe, you know what they say is, one thing shall kill a man. I don't know what that means.
But if a president used to drink wine and do things light and do things the way they should be done, and here comes another president with a Bible on hand, but he is a total devil. I don't know. I've never met the devil. You know what, my guys? I have never seen the devil, but I keep on hearing about stories of the devil. No one has ever seen Jesus. No one has ever seen the devil. So in these particular whole situations, according to how the devil behaves and according to how Jesus behaves, we are going to weigh it out. Do you remember the day Jesus turned water into wine? So he had no problem with the wine, maybe. I don't think so. And you have ever heard about that particular guy in the Bible who was called Zacchaeus, the tax collector? People keep on saying that Zacchaeus was full of these particular devils and what and da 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 da, because he used to take what did not belong to him. Is that particular situation really familiar to you? Is it really familiar to you, my guys? These are the questions that we keep on asking ourselves each and every particular day, but we have never gotten the answer. Is the answer right here? Think about it. My good name is Anthony Njenga. This is EMK, Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stori za zinazo trendi. Watu wangu wa power, keep it EMK. Tuonane. Bye bye. Like, subscribe and share. Since Uhuru Kenyatta left office, things have not been normal again. Talking about accidents, about sacrifices, about several situations that tunaangalia hivi unasema, is this assassination? Like for example, kuna MP fulani alikufa some few days ago and people are thinking that it is normal. Nikuulize, have you ever heard about terrible situations? Angalia ni MPs wangapi wamekufa. Angalia ni senators wangapi wakiwa in office under this particular government. Ukijaribu kwenda kuongea kitu fulani, something mysterious happens. Oh my God, unakaa hivi unajiuliza, is it Kasongo? Is it God? Or is it Satan? Saa zingine maswali inakuwa ngumu kuyajibu, but talking about the devil, hebu niambie, have you ever heard about a president who is talking with a dead person? A president goes into the public, anaongea jinsi ambavyo aliongea na mtu amekufa. Someone who died in 2019, if I'm not wrong. Oh my God, what is this, Mr. President?
Maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana.
I'm not putting words in her mouth or words into his mouth, as he allegedly says. But we umesikia waliketi chini na Cherargei. Hey! Wadau, hata kaa ni uongo hii imezidi. When you think about it, mtu anakaa chini na mtu amekufa aje? How is it possible? Na umeshika kipaza sauti hivi as the president of a country, as the most innovative guy, huh? Sitting on the top seat. Kasongo wewewe, mnongari nangai. Kasongo sio sisi sio buzi, tunakuona, wacha uongo. This is EMK and EVE Media Kenya. My guys, we are here to analyze the situations. Kuna some of these particular situations kwa kisiasa sijakuwa nikizionea kwa macho ya kawaida. Unaangalia hivi unaona this is not normal. And I'm going to prove it. How is this not particularly normal? On talks about calamities that have happened in this particular country, including drowning, including Killing of mass during demonstrations. Watu waliuliwa, mtu anaingia kwa chacha na ta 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 ta. Shakahola imetokea mwaka gani jamani? You know stories za Shakahola hatujaiambiwa ni nini ilikuwa ina happen sana. Oh my God, na mtu anabebanga tu Bible each and every particular Sunday. Anaambia kanisa, "Praise Lord Church, I believe in God. But whatever he does, he is like a devil." You know, when you come to compare the Uhuru administration and Ruto's administration, they are like dark and light. Moja ni kaa usiku, nyingine ni kaa mchana. Some of the things have really changed. During Uhuru's tenure, we used to enjoy the freedom, especially the mass. You know, the youth. Mi time ya Uhuru maybe labda nilikuanga sisikiangi ama shida ilikuanga gani? Mimi sikuwaisikia ati juu nimemake ka meme about the president, about Uhunye, ati na abductiwa. Sikuwahi sikia kitu kaa hiyo. Ati juu umechora katuni ya president unawekwa ndani. Haiku happen. Sikuwahi sikia Uhuru akithreaten any media station. Kuthreaten. Do you know during the 2020 last year's demonstration, do you know media stations zilikuwa zinatumiwa barua straight from State House? Wanaambiwa, "You have gone rogue. You should not be promoting this. You should not be airing what is happening on ground. You should not be airing people being shot dead on the ground." During Uhuru time hatukuwahi ona, but Kibaki's time, now ingine, people keep on praising Kibaki, but sometimes let us talk the truth. Kuna time First Lady alikuwa anaitwa Mama Jimmy, huh? The wife to Kibaki, aliingianga pale KTN akazamba mtu kofi. I had, was it KTN or NTV? I can't really remember. Alikuwa na hiyo power, afu akasema hiyo station sijui ifungwe. Leave alone that. Hatujakuja kuongelea Kibaki. Kibaki did a lot of good things. Yes, including Thika Super Highway. Okay, so tuondokee na yeye. We are here stuck in between Uhuru and Ruto. Who is the devil and who is the Jesus in this particular situation? You can answer for yourself. I'm not going to answer that particular question. But niambie, mtu ambaye anaketi chini na mtu amekufa, kwani walikuwa wanaongea nini na Cheluget? Huh? Tumeketi chini juzi na Cheluget, wakatuambia hivi na hivi na hivi, tukapangana, mambo ikaenda mosmo straight straight, hakukuwa na corner cornering. Team Wadau, help me to understand this.
Yana, hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye.
You know, Isaiah Cheluget died in 2017. Can you imagine that? Died in 2017. But a president comes out in public, lies to the public that he was sitting with that particular guy in a chair. So Isaiah Cheluget alienda akafukuliwa, akakuja akawekwa kwa kiti, wakaanza kudiscuss mambo na shamba.